Ndio. Leo katika TV yako ya Yako TV tumepata bahati ya kutembelewa hapa na mgeni ambaye wengine tunamfahamu lakini wengine hatumfahamu, lakini pia tutapata muda wa kumsikiliza na atajitambulisha yeye ni nani na ametokea wapi, alafu baada ya hapo sasa tutaanza mahojiano au kipindi chetu ambacho kinaitwa Zogo na Story. Hivyo basi katika kipindi chetu cha leo cha Zogo na Story tupo na mshikaji hapa, labda ngoja kwanza nimuulize. Bwana, mambo vipi kwanza?
Safi, mwandishi wa habari za asubuhi.
Fresh kabisa. Bwana, jina lako ni nani labda na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Eric Kibwana Gwakiange. Nafanya kazi Zanzibar, lakini nilivyotoka Zanzibar nimeondoka bandarini pale nikiwa na wageni wawili wa Czech Republic. Nimefika Mbugani Mikumi. Kufika Mbugani Mikumi nikapatwa na matatizo kidogo, nikawekwa ndani kusikilizwa kidogo, wakafanya upelelezi wao, walivyofanya wakanifunga miezi 6, nikamaliza, ndo nimerudi ndani ya Dar, ndo nafanya kazi ndani ya Dar kujiandaa namna ya kurudi Zanzibar ambapo nimetoka kazini.
Sawa sawa, unasema kwamba unajiandaa tena kurudi Zanzibar, hamna noma. Sasa kule Zanzibar wewe ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani labda?
Namna mimi kule Zanzibar tunadili na kutafuta wageni kwenye mahoteli ama beach kwa beach, ama wengine tunakuwa tumeshafanya kazi nao zamani, wana contact na sisi, wanatutumia namba ama Instagram contacts za wale ambao wanakuja.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda tunawapokea ma airport, tukiwafikisha mahotelini, sisi ndo tunajua tunawapangia siku fulani ya kupumzika, siku fulani ya kazi, siku fulani ya kazi, mpaka pale anapomaliza muda wake.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo, ndo kazi zetu tunazofanya brother.
Ndio. Kwa hiyo wewe sasa unataka kusema kwamba wewe ni beach boy.
Beach boy tupo design mbili.
Ndio.
There is a beach boy like beach boys ambao wanadili dili na mambo ya beach beach tu.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna na beach boy ambaye yeye ni operator tour guide, lakini na yeye anakuwa kwenye group la ma beach boy. Lakini sasa mimi naona kama vile kwenye beach boy kama sipo sipo fulani hivi kwa kuwa naam.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo wewe unataka kusema wewe ni operator tour guide.
Yep.
Okay, sawa. Lakini sasa hapo mwanzo umetuambia kwamba ulipata matatizo ukiwa Morogoro, eh?
Yeah, Morogoro Mikumi pale.
Ehe, tatizo lilikuwa nini labda?
Tatizo mimi nimetoka Zanzibar.
Ndio.
Wageni walikuwa wameibiwa na mtu mwingine wa kuitwa Nyoka.
Ndio.
Huyo Nyoka ni mtu wa Tanga, lakini tunafanya kazi wote Nungwi, Manchester.
Ndio. Ndio.
Ofisi yake ipo pembeni ya Zalu Hotel.
Ndio.
Sasa yule Nyoka alichukua wageni wawili, akawabukisha euro 1200.
Ndio. Ndio.
Euro 1200 akachukua deposit euro 700.
Ndio.
Kwa hiyo ikabakia euro 500. Wale wageni asubuhi yake mimi nilikuwa nafanya mazoezi bichi, nakuta wanalalamika kwamba sisi tunaenda huko Cheki, tumeshapiga picha tunawaposti, hakuna kuja tena nyinyi wezi wezi.
Ndio.
Na mimi kwa uzalendo nikaona haina haja tujipromote hivyo wabaya wote. Nikaona hiyo hiyo 500 nitaforce niwasaidie saidie mpaka wafanye safari.
Ndio. Sawa sawa.
Na kweli ile 500 tumechange change, nimelipalipa safari, tumeenda tumefika mbugani. Sema tu imebakia euro 200 pale pale tumefika, ndo nikamuomba naomba niongezee hizo euro 200 ili niweze kuchukua room kwa sababu zile zote naona zinakaribia kuisha.
Ndio.
Kweli mgeni akanipa euro 200, dereva ndo akazunguka kaja akaniuliza, "Oyo, hiyo hela mgeni kakupa ya nini? Sijui mgeni ameshalipia room nini na nini." Nikamwambia mgeni analipia room kwa kadi. Sitaki kujua vitu vyote kuhusu mgeni, we sio wako, ni mgeni wangu. Basi alivyonipeleka mpaka kulala, kaforce kunilaza kwenye guest ambayo mimi sijapendelea. Nikamwacha hivyo hivyo. Asubuhi akaamka, ile guest aliyopeleka kunilaza mimi hajaja kunipitia, kaenda kwa wageni akawachukua kaondoka nao mbugani. Kule mbugani akawachaji euro 800. Kwa hiyo mimi kuja kukamatwa na maskari, wale wageni walikuwa wanalalamika wamekuja na guide wao, walikuwa wanaonyesha kwenye picha, wakasema sisi tumeshampa euro 700, euro 500 mwanzoni na euro 200.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini huyu tena anakuja anachukua euro 800? Naona Kwa hiyo mimi nikafungwa kwamba nimeibia wageni euro 800 na kitu ambacho sio.
Ambacho si kweli.
Yaani si kweli nimefungwa kwa
Na yani gerezani labda ulikaa kwa muda gani?
gerezani brother, nilivyokamatwa kwanza mwezi wa 11, mwezi wa 11 tarehe 29, kwa sababu tumefika Mikumi tarehe 28 usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tulivyotoka bandarini tumecancel tiketi tatu.
Ndio.
Ya kwanza aliyokatiwa na yule jamaa aliyewakimbia imekanseliwa.
Ndio.
Ya pili ambayo tulikuwa tumekata mimi na wale wageni ikacanceliwa kwa sababu jamaa anatuambia, oh, nimefika Mbuyuni nakuja.
Ndio.
Na hapo nilikuwa nimeshamaliza kutoa ripoti kamishna utalii polisi, nimeshamaliza kutoa ripoti polisi Nungwi Zanzibar, nimeshamaliza kutoa ripoti polisi Malindi pale pale bandarini, ili mimi nikiondoka na wageni niwe nipo safe.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu kilichotokea, yeye tiketi ya tatu alivyofika akawa kashakamatwa, tiketi ya mara ya tatu ndo ikakonfamiwa ili tuondoke.
Ndio.
Alivyokuwa kashakamatwa kawekwa ndani, akarudisha kidogo kwenye ile euro 700, amerudisha kama euro 300, zikawa zimebakia euro 400.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maskari wakamwambia mgeni akamwambia, nyinyi maskari na huyu kijana anayenisindikiza akirudi ndo mtagawana hizo kama malipo, huyu asibakie nayo kwa sababu alikuwa kashaamua kuiba.
Okay.
Sasa mimi nilivyoondoka kule Mikumi, ile pesa ya huku iliyobakia, yule jamaa aliyefungwa katengeneza akili ikagawanyika juu kwa juu anavyojua yeye, na huku kuna jamaa wa kuitwa Simba, ni kilema kilema hivi, ana mguu mmoja chiba chiba, yeye kanidanganya ni askari jamii, lakini sio, na yeye ni beach boy, alikuwa na force aje na wale wageni, wale wageni wakamkataa.
Ndio. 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 Sawa sawa. Kwa hiyo yani kwa ufupi wewe sasa unasema kwamba ulionewa, kwamba yani wewe hukufanya ule uhalifu, labda inaonekana fika kwamba yule dereva ndiyo ambaye aliwachaji wale pesa nyingi wale wageni, alafu wewe kipindiko ulikopo tayari umeshachukua pesa, kwa hiyo ikaonekana mnafanya ujanja ujanja.
Naam, naam.
Aha, sawa. Sasa leo kuna kitu sasa hapa nashangaa kwa sababu tangia wewe utoke jela una muda yani una muda gani sasa?
Sasa hivi na karibia miezi huu tupo mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 10 sasa hivi ndo nimetimiza miezi karibia sita na karibia kutimiza ya.
Huu mwezi wa 10 leo ni tarehe 3, yes. Okay, sawa sawa sawa. Sasa leo katika kipindi chetu hiki cha Zogo na Story,
Naam, naam.
cha kushangaza sasa, hiyo ni miezi 6 imepita, lakini nikikuangalia kichwani una bandage, vitu ambavyo sio kawaida yako na sijawahi kukuona ukiwa hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye najua we ni musician, mshikaji ambaye ni mtu wa kujichanganya na watu, mtu wa story na nini, mtu wa kupiga kazi.
Naam. Ya. Ya, na sipendi kabisa kuwa na hivi. Naam, naam. Naam, naam.
Sasa hii bandage imetokana na nini labda?
Hii bandage brother, mambo he. Hii bandage brother, Tegeta hapa, Tegeta kwa ndevu.
Ndio. Ndio.
Kuna watoto wanaenda kuharibu huku masaiti, feza feza.
Ndio.
Yaani area ile yote imechafuka na watoto wa mitaa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimeshataitiwa na vibarua barua, nilivyotoka watu wote nahisi unaona wameshahamahama.
Ndio. Ndio.
Wengine yani mambo yamebadilika sana brother.
Mambo yamebadilika. Ndio.
Yeah. Na nimehangaika hangaika hapo kwenye matofali kupakia pakia paving, sio kazi hizo unaona.
Ndio.
Kwa eti mnapakia gari mtu sita, mnakuja mnagawana 1500 500 1000 moja, hizo hela gani brother?
Sio pesa hiyo.
Sasa ndo nikawa nimejiamua niingie huko Masaiti ambako nakumbuka tulivyokuwa tunajenga.
Ndio.
So nakumbuka ile tunajenga kanisa ile ya City Harvest zamani.
City Harvest pale nani pale Baribichi mkabala na Feza Boys ya okay.
Ile nilikuwa najua store Bali Beach, Bali Beach hivi. Feza Feza Boys, mi
Kule mtaa kina Majizo, Majizo Street kule.
ya ha ya ha ya.
Okay, sawa sawa, ndio.
Sasa nilivyoelekea mtaa ule nikapita tena nikawa nimeenda kusalimia kanisani, kanisa nilijenga, alafu baadaye nikaabudu abudu kidogo nini na nini.
Ndio. Kipindi kile ile kanisa kipindi linajengwa jengwa pale, ndio.
Nilivyomaliza ibada walituombea vizuri fresh, wakatuombea baraka nzuri.
Sasa nataka kujua hii sasa ya sasa, yani hii sasa hii.
Naam, naam. Hii ya sasa ndo njia huko na kupeleka bro.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Nilivyokuwa naelekea kule kuulizia ulizia nini na nini, ibada zao zimebadilika, sio kama zile za miaka ya nyuma.
Ndio.
Nikakuta kweli zimebadilika. Kwa hiyo na nikaona vizia kazi nyingine pale Masaiti.
Okay, ndio.
Sasa juzi juzi Ijumaa nimeingia pale kwenye mkesha wa Ijumaa, lakini kutokana mimi ambako naishi huku Mashimoni ni mbali, nikamuuliza mlinzi wa pale getini, hey, mbona watu bado wanaimba, ibada inaanza saa ngapi?
Ndio. Ndio.
Mkesha, ibada ya mkesha inaanza saa ngapi?
Hiyo ilikuwa siku ya juma ngapi?
Ijumaa.
Ah, Ijumaa. Okay, sawa.
Usiku usiku ile saa 12 saa moja moja kasoro kasoro hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa na siku hiyo nilikuwa nimevaa shati nyeusi na suruali nyeusi. Sasa ndo nikamuuliza yule mlinzi ibada saa ngapi, akaniambia ibada mwanangu subiria subiria kidogo. Baadaye baadaye kidogo anafanya mazoezi zoezi ya kuimba, baadaye ndo anaanza.
Ndio.
Sasa ile mimi nimesubiria subiria kidogo, da nikaona nitachelewa afu mtaa umeshachafuka. Nikawaaga, naondoka, nitakuja kwenye ibada ya kesho alfajiri mapema, haina shida.
Ngoja hapo umesema labda mimi ngoja niondoke ondoke, si mtaa umeshachafuka. Yani umechafuka kivipi labda?
Nimeshaambiwa kwamba nisitembee tembee usiku nikiwa mitaa fedha.
Aha, kwamba ni sehemu ambazo si nzuri sana katika masuala ya kiusalama.
Watu wa si nzuri, si nzuri sana kama mwanzoni nilivyopaacha.
Okay, sawa.
Mwanzoni nilikuwa natembea masaa 24, mwanzoni nilikuwa naenda kwenye mkesha mpaka saa 8 natoka kwa mguu, natembea mpaka Mashimoni kwa mguu bila kupanda pikipiki.
Ndio. Sawa sawa.
Ya ama natoka huko Mashimoni saa 12, nakumbuka kama enzi zile una nyumba udongo kule Mashimoni.
Eh, ndio, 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 ndio.
Si unaona nilikuwa naamka saa 10 kabla haujaenda hata msikitini mimi nimeshatembea.
Nakumbuka ulikuwa unatoka mapema. Ndio, ndio, wewe tayari umeshaondoka, lakini ulikuwa unaenda salama, unarudi salama.
Aha. Narudi salama fresh.
Lakini sasa hii sasa safari hii sasa, ehe, baada ya hiyo Ijumaa, ili tukio lilitokea lini?
Hii tukio limetokea Jumamosi asubuhi, ambavyo mimi Ijumaa nimetoka nje pale geti ya kanisa, nikakuta kuna site kumerundikwa kifusi cha mchanga, makokoto ya msora yale na matofali matofali.
Ndio, ndio, ndio. Ukaona hapa chakula kinalika hapa.
Kuna kula hapa. Nikaja kuulizia wale waliokuwa wamesimama juu ya vile vifusi nini na nini, hey, my brother fresh za jioni safi, inakuwaje kuhusu kesho, tunaweza tukapita, kuna ulaji hapa?
Sasa ndio,
Wakanambia, ndugu yangu we njoo kwa kesho, haina shida, mapema asubuhi.
ndio.
Mimi mapema asubuhi brother, nimewahi mapema, nimeamka huko saa 12 Jumamosi hiyo.
Jumamosi sasa hiyo. Sasa
Saa 12 mimi nimeamka. Sasa nikajifanya ile na troti tena nifanye mazoezi niwahi.
Yaani una ile amsha amsha ya kazi ile.
Amsha amsha, na zege najua leo nikibeba zege maana yake kubeba 40,000 50,000 maana yake ticket hapo imeshakatwa kuondoka Zanzibar fasta fasta.
Sawa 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 sawa. Aha, kwa hiyo malengo yako wewe urudi tena Zanzibar kazini kwako.
Zanzibar kazini. Mpaka leo wageni wangu wananiuliza, wewe upo Zanzibar?
Sawa sawa. Okay.
Nikiwaambia upo Dar, upo Dar, hawaamini.
Vipi sasa huku kazi huku ndo zinafanyika Zanzibar, sasa upo Dar?
Ila na huku japokuwa nimepata matatizo kidogo, na huku nimepata connection ya kazi kidogo, wenyewe ambao wananifuatia, wageni wangu wananifuatia online, wameshapata pata baadhi ya kazi ambazo nimepata.
Ndio. Eh, ndio.
Sasa hapa nipo ndani ya Dar na matatizo haya yametokea.
Ndio. Ndio. Mimi nataka sasa ile nani, yani mpaka tukio sasa pale linafanyika pale
Tukio limeanza saa mbili mbili hivyo.
saa 2 asubuhi. Wewe huku ulitoka saa ngapi nyumbani kwenu?
Mimi nilitoka saa 12, 12.
Saa 12 asubuhi. Pale ukawa umefika saa ngapi?
Nimefika mapema kule. Pale nimefika kwenye saa moja moja kasoro hivyo.
Ah, saa 1 kasoro. Ulikuta nini labda pale?
Pale nilivyokuta nimefika pale kanisani walikuwa kuna sauti zile za ibada ibada zilizoanza kuanzia saa 12.
Ndio.
Sasa nikasema mimi nikajoin na wale, haina haja ya kuja kufanya kazi tena, itabidi niendelee na hawa
Mambo yatakuwa mengi.
nikajibana out ili nisubirie hawa wanaokuja kujenga nijenge nao nipate hela.
Ndio.
Sasa nikawa nazunguka zunguka kama vile nafanya fanya mazoezi mitaa ile ile ambayo ya karibu karibu na site.
Ni kanisa lipo hapa na site hapa, kwa hiyo ukauna wasiwasi.
Kanisa langu site hiyo, nikasema hapo sina wasiwasi.
Ehe.
Sasa baadaye mlinzi alivyoniona akanivuta kwa mbele, tukawa tunatembea tunaongea ongea nini na nini, ananiuliza, namwambia mi natoka Tegeta.
Ndio.
Baadaye mlinzi wa site akaniuliza, we bwana unatoka Tegeta, mbona Tegeta hapo watu wanakuja kuharibu sana hapa?
Mlinzi wa site. Okay, sawa.
Kaambia wanaharibu
Na kweli watoto wa Tegeta watundu watundu.
Kweli?
Watoto wa Tegeta wanafahamika watundu watundu.
Ya.
Sasa nahisi, lakini sasa wewe ukai Tegeta ujue, wewe kule Mashimoni ni Kunduchi Mtongani.
Mimi sikai Tegeta tufa. Sasa nijisahau nikasema Tegeta Mashimoni kule darajani.
Aha, sasa lile jina la Tegeta ndo sasa ikaweje sasa hapo?
Okay. Na hapo waliposema wote ndo wale wale. Nikaruka bro.
Ndio.
Nikaambia sasa kama wote ndo wale wale, mimi nimetoka Zanzibar.
Ndio.
Mimi ni mgeni kwao.
Sawa sawa.
Basi ni mgeni kwao, tunaomba tupate kuwasiliana na wao wawili tu, alafu na mmoja tu wa hapa.
Ndio.
Tunataka huo udhibitisho tatu kwamba wewe kweli ni mgeni wa Wa hapa ndani ya area hii.
Huyo mlinzi au alikuwa na wengine
Kashawaita wengine, kuna mshikaji wa kuitwa Baraka, huyu Baraka tumeshawahi kujenga jenga huko masaiti huko.
anakujua jua?
Kama kajifanya kanisa hao mimi namjua.
Okay, poa. Ehe.
Yeah. Basi ndio ile alivyowaita wakaendelea kuitana watu wao.
Ndio.
Baadaye wakampigia engineer, wakawa wananitishia engineer akija atakuua nini na nini. Sijui ana hasira na nyinyi.
Ngoja hapo sasa, walishaanza kukupiga bado?
Bado.
Bado. Okay, sawa. Ehe.
Yeah, na engineer walivyompigia wakamwambia, oh, msimpige kama mmeshamkamata ni mwizi, msimpige.
Ndio.
Basi engineer alivyokuja nini na nini ndo akawa ananihoji, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi mchana, mwizi.
Ndio, ndio.
Alafu mwizi akimwangalia mwenyewe kama vile haonekani kama mwizi mwizi fulani, akawa ananiuliza umetumwa na nani?
Ndio.
Kama hujaniambia umetumwa na nani, na waacha wafanye wanavyofanya.
Ndio. Ndio.
Basi nikamwambia mkuu, mimi sijatumwa na mtu yoyote.
Mm.
Mimi sijatumwa na mtu yoyote. Hapo umepajuaje hapa site?
Mm.
Nikamwambia mimi hapa site nimepajua, napita nikiwa naenda kanisani kwenye ibada ndo napaona site, ndo maana nikaomba kazi.
Mm. Mm.
Basi huku ambao wamekaa huku upande wa kushoto ananiuliza huku engineer, hao wanaendelea kupiga.
Mm.
Baadaye waambie waache kupiga, wanaendelea kupiga.
Ah, kwa hiyo kumbe injinia alikuwa tayari ameshafika, anaendelea kukuoji na wale ni kina nani, wale mafundi au na yule mlinzi?
Ehe. Huku wengine ndo wanaendelea kudunda dunda, huku pembeni ndo wanaendelea kunipiga. Mlinzi na wale mafundi waliotoka huku site wote wakawa wamekuja.
Eh, eh, ndo akaanza kukupiga.
Ya, kwa sababu huyu jamaa alinivuta kwenye site ambayo tumetoka huku kwenye site ambayo sio site yao, akaneta kwenye site ambayo ya zamani ambayo haina kitu chochote, watu wameshakula zamani, wameshaishi zamani, kama kuiba wameshaiba zamani.
Mm. Ile saiti yao ambayo ndio. Mm.
Kwa hata pale kwenyewe watu walikuwa wanataka kuniuzia mambo mengine ambayo hayapo.
Ah, kuuzie kesi.
Ehe.
Sawa.
Lakini engineer alivyoniuliza uliza mwalimu matatu, akagundua kwamba mimi hata kama watu wameiba, wameiba kwa kipindi ambacho mimi sipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kunipeleka kule kanisani, wakaninyanyua pale, tulikuwa tumekaa kama pale kwenye ukuta wa watu.
Na mimi hapo hapo nataka nikuulize, kwa sababu wewe si muumini wa lile kanisa hapo hapo karibu, kwa nini usingewaambia tu bwana, twendeni kanisani hapa, mimi ni mtu hapa hapa kanisani?
Ya, naam. Niliwaambia muda mrefu, wakawa wananiambia hapana, kanisani hawafugi wezi. Nikamwambia mimi sio mwizi wala sijawahi kuiba. Na hapa nimekuja kazini, watu hawataki kuelewa, wanaendelea kuforce. Wewe si ndio mlimkata mapanga yule mama wa juzi na simu yake hapa? Nikamwambia mimi juzi sipo huku wala sieleweki.
Sasa watakataje mapanga kati pale walinzi wapo, watu wanakata, yani wanakataje mapanga?
Ni
Na yani kwa jiografia ya pale Masaiti jinsi palivyo, ni sehemu ambayo mitaa imenyooka vizuri na kila nyumba kuna walinzi.
nyeupe, afu hakuna watu njiani. Ehe.
Sasa hao watu wanakatakata mapanga, wale walinzi wanakuwa wapo wapi? Lakini hiyo tuiache. Ehe, eh, eh,
Bila kuiacha mimi nahisi bila kuiacha hiyo yenyewe, mimi mwenyewe niliwahi kujadiliana na ndugu yangu hivi, nahisi wale wenyewe walinzi wanaweza wakawa wanahusika katika mambo ya kupolapola watu na mapanga mapanga, alafu ndo wanajifanya wanasusia watu.
eh, eh. Ndio, ndio,
Ama hata kama watu wameanza kufanya kutoka huko Makondo, Mategeta, mawapi, wameanza kufanya kwa sababu wanaona wanasingiziwa vitu ambavyo havipo.
ndio, sasa
Lakini tukifuatia kiundani, unaweza ukakuta hakuna upigaji wowote wa kutoka mbali, ni wa mule mule ndani kwa ndani.
ndio, sawa sawa.
Yeah.
Hebu tuendelee.
Naam, naam.
Wakakupeleka kanisani kwa mlinzi pale kwenda kupata ni taarifa kwamba huyu jamani mnamfahamu.
Yeah. Aha.
Ehe, ikaendelea nini sasa pale?
Yeah. Mlinzi niyemkuta bwana ni mgeni kwangu, lakini mgeni kwangu, japo kwa mgeni kwangu, yeye aliwauliza kwa nini mmemleta hapa?
Mm. Mm.
Hamjampeleka polisi?
Sawa sawa.
Na wakawa wanataka kumweleza vile vile ambavyo wamekuja kumuuliza kwamba huyu mnamfahamu nini na nini. Sema tu bahati mbaya pale ndani ya uwanja ilikuwa hakuna gari yoyote.
Mm.
Na mimi nilichoona yule anawakataa, nikaona hapa watakuja kuniharibu bure.
Kipindi hiko wanaendelea kukupiga au?
Kipindi kile ndo nimeanza sasa kuendelea kupiga, kwa sababu huyo mlinzi sana anauliza kwa nini hamjamleta polisi nini na nini mnamleta hapa?
Mm. Na injinia yupo?
Na engineer yupo. Basi nilichokifanya brother, nimenyanyuka pale getini, nimekimbia chwap, sijaingilia kwenye mlango ule wa mbele wa kuingia kanisani. Nimezunguka kule kama unaenda chooni, kuna mlango ambao unaingia chooni, alafu pia ukitoka chooni kuna mlango wa kuingia kule kwenye ibada.
Ndio.
Nikafungua ule wa kwenye ibada.
Ndio.
Kwenye ibada kule nikamkuta yule jamaa kudekideki kanisani yule.
Ndio.
Sijamfuata yule, nikanyosha kule kule ambako wanaweka sadaka zao kule, kwa sababu ndo kuna watu ambao najua wananifahamu wataongea.
Ndio.
Kufungua na mkuta mwanamama ambaye hanijui, ni mpya kwangu.
Yaani ilikuwa siku ya majanga hiyo.
Lakini kwa siku ya majanga, yani mpaka CCTV za mule ndani zimechukua video za kutosha.
Mm. Aise.
Na mimi Kwa kifupi, kama hawajanifuata wakanitafuta mimi siendi tena kule, maana yake itakuja kuonekana kwamba mimi nimetengenezwa na wale kwa ajili ya kuharibu haribu mtaa.
Ndio.
Kwa hiyo nimejijengua kidogo
Sawa sawa sawa. Sasa ilishiaje sasa? Hebu fupisha story. Ilishiaje ishiaje sasa baada ile kukimbizana pale kanisani na nini mpaka sasa hizi bandages leo hii tunaziona hizi.
ya naam. Engineer alivyoona yale, walikuja wakanivuta ile, wamenivuta wananiburuza buruza kutoka mpaka nje. Engineer alivyoona yale akaambia acheni. Nikasimama, tukaondoka site.
Ndio.
Tulivyoondoka site, akaja na maji yale makubwa, akafungua yale maji makubwa ya uhai, akanimiminia kichwani, nikawa nanawa, nimenawa vizuri.
Ndio. Ndio.
Alafu akanipa na yale, nikanywa, nikamaliza, nikatupa ile chupa.
Ndio.
Akanipa shilingi 1000, akanambia ondoka mjomba.
Ndio.
Na mimi huyo nikaondoka mdogo mdogo, nikapita kwenye site ambayo nilikuwa nimeshawahi kuomba kazi ya kuwauzia mapaving yale. Pale pale na wenyewe mafundi da wakanihurumia kutokana kila siku wananiona nahangaika na kazi.
Ndio.
Wakaniongea kama shilingi 3000.
Ndio.
Waliniongea 3000. Na huyu mdada yule yule jirani yetu hapa yule white white yule, nimekutana naye pale pale site, alikuwa anauza uza matunda yake, naye akaniongea 1000.
Ndio. Ndio.
Kana da pole kaka, nani chukua hii wai wai huko kajitibie. Kwa hiyo nikawaiwai fresh, nikaweka first aid kama kawaida, ndo kama unavyoona. Na pale bahati nzuri nimekuta maaskari ambao wananikumbuka muda mrefu. Nimekuta kituoni, kituo cha Tegeta.
Hapo kituo cha Tegeta. Sawa sawa.
Nimekuta kuna ndugu yetu yule Masamaki, alafu nimemkuta na rafiki yangu sana wa kuitwa Afande Ima.
Masamaki, sawa. Ndio. Yes, yes.
Ya yule sijawahi kumuona kavaa combat hata siku moja, lakini ni askari.
Namfahamu, namfahamu, namfahamu Afande Ima, sawa.
Aliniuliza uliza vizuri, akaniangalia angalia, na anafahamu kwamba mimi kuanzia naachana nao hapa ndani ya Dar sijawahi kuwa na mambo ya wiziwizi, sijui kukatakata mapanga watu ukabakaba, no.
Una tabia za wizi wizi. Sahihi, sahihi, sahihi.
Mpaka nilivyotoka Zanzibar mara ya kwanza niambia da mjomba nakuona kwenye mtandao nini na nini fresh. Da, nikasema kweli kaniona huyu mpaka naongea.
Sawa sawa.
Wamenipokea fresh, nimeenda nimetibiwa, lakini wakanambia nikapata wakanambia nenda katibiwa alafu rudisha hiyo.
PF3 ukapata,
Nikaenda nikalazwa kidogo kama masaa mawili, nikafanywa matibabu fresh. Nilirudi tena pale ilikuwa kwenye saa 10, nikarudisha vile vitu ambavyo wameshaandika, wameangalia wakaniandikia PF3 nyingine na karatasi nyingine na kwenda Mwananyamala kufanya machecking. Mpaka kote hapa ninavyoongea kifua kinabana, kwa sababu kuna majiti mengine walikuwa wanapiga kifuani ili si unajua zile ili kukuziba ile pumu ya kuonga.
Wanakupiga kifuani. Kwa hiyo yani walikuwa na nia kabisa ya kukumaliza, yani ya kutoa kabisa duniani.
Ya walikuwa wanasema watoto wa Tegeta wameshawaua watu sana, wameshachinja chinja watu, na mimi walikuwa wanataka kuniua. Mimi walivyoanza kutoboa hapa kwenye miguu.
Hivi ngoja kwanza.
Naam.
Yaani mpaka wanakupiga, eh? Kulikuwepo na ushahidi gani labda? Yaani walikukamata na mali ya aina yoyote pale?
Hakuna mali yoyote mpaka hakuna kidhibiti, mpaka tunaamua kunyanyuka kwenda kanisani.
Hakuna kidhibiti.
Ndo kuna mtu akawaulizaje, oyo sasa mnampelekaje huko hana kidhibiti? Si unajua zile. Ndio ile oyo nenda site kule kachukue zile nondo leta. Watu nina nini, ndo basi ndo ikabidi nisikilize hivyo hivyo. Wakanambia nenda, nenda bwana, wasije wakakumaliza, chukua hizo nondo muwahi.
Bwana watu wetu wana roho mbaya.
Wanalomba kinoma bro. Nikaingia mle ndani ya site, lakini mimi nikawa nahofia, najua maybe wataniua. Lakini nafsi kanambiaje, oyo wameferi kukua pale, so wameshakwambia mnaenda kanisani. Chukua hizo nondo, wakijaribu kuua ndo wavishe hizo nondo, wavuruge vuruge na hizo nondo.
Ndio.
Basi nafsi kanambia hivyo, mimi nikaingia ndani ya site, nikavuta ile minondo, nguzo mbili bro, ndefu kutoka hapa mpaka kule kwenye gari zimefungwa kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa ngoja. Kwa hiyo ukawa unajitetea labda si wanakuforce bwana beba hizi nondo.
Beba hizi nondo ili tukupeleke kanisani.
Kwa hiyo sasa na wewe ukawa unabeba sasa ili mradi wasikuue. Si kwamba zile nondo ndio ulizoziiba, ni nondo ambazo zilikuwa katika yani
Wasiniue, tuende kanisani. Katika imaya yao mimi tupo huku nje, yani
tayari zimeshasukwa au zilikuwa nondo tu, nondo zime
nondo zimesukwa bro, zimesukwa kabisa, ni nguzo mbili na zimefungwa kwa pamoja, yani ni nzito.
Okay.
Manake sio za kutoka pale Feza upande nazo mpaka huku Tegeta, yani unaburuza barabara unachoka kinoma, kwanza hauwezi ukapita nazo kwa nani, kwa mguu.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, afu ni kitu ambacho
Yaani kwamba usingeweza hata kuzibeba zile.
Yani nimefanywa fixing mbili kama ile niliyofanywa Mikumi.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja, hebu ngoja.
Naam. Naam.
Hebu tuzungumzie matibabu sasa. Mpaka sasa hivi umefikia wapi kwenye swala la matibabu?
Naam, naam. Mpaka sasa hivi kwenye swala la matibabu ndo nimetoka Mwananyamala jana.
Ndio.
Ndo nasubiria hiyo karatasi yao ya Mwananyamala niwapelekee kituoni, kwa sababu ile ya pale pale kituo cha Tegeta kile cha serikali nimeshawapelekea, nasubiria Mwananyamala ndo niwapelekee, alafu ndo angalie namna ya kuwashughulikia hao vijana.
Ndio. Ndio. Na maumivu sasa, maumivu kwa sababu hapa naona mkono huu, kwa sababu nikikuangalia, hebu waonyeshe watazamaji.
Maumivu
Unaona huu mkono upo kidogo una nafuu japokuwa ulikuwa umejaa.
ya oh, tofauti no.
Lakini tukiuangalia huu ulikuwa, yani huu bado umejaa kabisa bado.
Ya, huu bado kinoma.
Na umu alikuwa anakupiga umu.
Umu walikuwa na force kupasua uso ili nisiwaone waniue vizuri, basi mimi nikawa nazipangua zile.
Unakwepa, unapangua, okay.
Ehe. Hata hizi za kunasa kichwani hizi ni zile ambazo nazubaa.
Ndio.
Hizi sio kwamba wapo nyuma.
Wengine si wanakuwa hapo nyuma, wengine mbele,
Hizi nazubaa na mjibu engineer ndio mtu huyu kapiga, lakini sio kwamba mimi kwamba yeye unaweza ukapiga mimi na kuangalia nikakuruhusu.
huku umekuta
Mimi hiyo haipo.
sasa. Kwa sababu ni mtu wa mazoezi, wewe ni mtu wa kazi ngumu.
Yeah. Mazoezi, mi mazoezi kuanzia kazi ngumu, halafu pia tizi tumeanza kuanzia miaka 14.
Uko vizuri.
Tunafanya tizi, tunacheza basketball, tunanyanyua majimu ile kujifanya physical nini na nini fresh.
Ndio, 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 ndio.
Hivi ukubwani ndo tukaacha mazoezi ili mabrother wasione tuogopa, kwa sababu tulikuwa tunakutana na mabrother muda mwingine wanatuamkia shikamo.
Ndio. Sasa
Naam, naam.
issue ya polisi, jinsi ya kuwashughulikia wale.
Polisi. Naam, naam.
Tunawashughulikiaje? Yani mpaka sasa polisi wamechukua hatua gani juu ya swala hili?
Mpaka sasa polisi walichonambia, nakumbuka Masamaka alichonambia, alikuwa kaka pale counter, alichonambia naambia da, nenda kajitibie.
Ndio.
Na yule askari aliyekuwa ananiandikia maelezo, sio mara ya kwanza kuniona pale nakuja kulalamika.
Ndio.
Nakumbuka kama unakumbuka siku ile nakwambia nimedhulumiwa na yule mwalimu mkuu tunajenga shule, nienda kulalamika pale, wakawa nasema watanisaidia saidia, lakini mkuu wa kituo alivyoondoka kwenda kusoma, kuna naam,
Sawa, sawa, sawa. Ngoja kwanza, umeshapata mpelelezi mpaka sasa hivi wa juu ya kesi yako?
kesi hii sijaenda kuanzia jana nilivyotoka Mwananyamala, ilikuwa jioni sijaenda.
Kesi hii sasa. Kwamba bado haupo sawa.
Bado sijapata mpelelezi. Yeah. Na nikienda maybe nahisi ndo nitaulizia mpelelezi wa hii kesi ni nani mpaka sasa hivi. Na kama hawajafanya upelelezi, sisi upelelezi wetu yani sisi wenyewe ni wapelelezi, tumeshapeleleza kidogo. Mpaka sasa hivi mawasiliano yao tunayo.
Ndio.
Yani zile namba mbili nilizotoa ili wapigie watu wangu, mimi polisi wameniuliza unawajua, nikamwambia najua mmoja tu wa kuitwa Baraka kwa sura na kwa jina, lakini wale wengine aliowaita siwajui.
Kwa hiyo una namba zao.
Mbili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunazo, nimeziweka kwenye ile PS3 yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hata nikiwapelekea zipo pale pale. Kwa hiyo hiyo itasaidia kuwawekea ukaribu. Alafu pia na ile site ni empty bro, empty.
Ndio.
Unajua site iliyokauka hamna kitu.
Ndio. Ile ambayo waliokupeleka kule, ambayo ilishajengwa zamani, yani hakuna
Ni site ambayo iliyokauka hamna kitu. Yaani haijajengwa hata juu, imemwagwa zege ikaachwa, alafu hamna kitu chochote.
ikaachwa, kinachoendelea pale.
Hamna nondo yoyote iliyolazwa pale chini kwamba ipo site, kwamba watu wanalinda, hakuna mlinzi yoyote pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimepelekwa tu kwa kuja kufanyiwa uswahili Swahili na wale sijui wale wa jamaa sijui Wanyasa wale washikaji, mwanangu Kiswahili hatuelewani, najua tunaongea Kiswahili lakini kama vile hatuelewani. Naambia wewe, mimi sio mgeni, sio mwenyeji da, nimekuja juzi juzi tu mwezi wa 4 na lakini nimekaa kama miezi mitatu minne na umwa umwa ovyo ovyo. Kwenye hii miezi ya 8 ya 9 9 ndio nimeanza kupiga ruti za kuja huku kwenu Masaiti, bado hawanielewi.
Basi bado hawanielewi. Upo katika channel yako pendwa kabisa ya Yako TV, na tukiwa na mshikaji wangu hapa tukizungumza mawili matatu, tukipiga story kwa sababu kipindi chetu kinatambulika kama Zogo na Story.
Naam, naam.
Basi hivyo nadhani mmepata kuona jinsi gani ndugu yetu alivyopatwa na matatizo haya mpaka kupelekea ameumizwa kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake, miguuni, mikononi.
Naona damu hizi walikuwa natoboa hii, walikuwa natoboa magoti.
Lakini naamini kwamba tuna serikali tulivu kabisa au sikivu Ya Mama Samia Suluhu Hassan, basi watalifuatilia hili swala kwa umakini kabisa, ili hali kila mmoja aweze kupata haki yake, kwa sababu serikali ni inatenda haki na haiwezi ikapendelea upande wowote kwa sababu wote ni wananchi wake na hakuna ruksa ya mtu kuchukua sheria mkononi.
Umkote. Naam, naam.
Pale unapomkamata mwizi, basi mpeleke kwenye vyombo vya sheria, basi sheria iweze kufuata mkondo wake, lakini sio ruksa kuanza kumpiga na kumuumiza au kufanya mauaji. Hivyo basi ulikuwa nami ndugu Hussein Said Mwanjela na ndugu yangu
Eric Kibwana Gwakiange.
Eric Kibwana, alafu kuna ile Bwakiange alafu Kiganage.
Gwakiange. Kiganahe.
Kiganage, safi sana, safi sana.
Hilo jina la babu yangu lile.
Ila sasa nataka nikupe taarifa.
Naam, naam. Naam, naam.
Kuna mshikaji wako mmoja anaitwa Mkuta fundi simu, sijui tunamfahamu.
Mkuta namfahamu.
Unamfahamu?
Ndugu yangu sana.
Amefariki jana bwana, amefariki jana tarehe 2 mwezi wa 10 2023.
Oh my God. Mungu amlaze mahali pema peponi. Naam, naam. Yeah.
Hivyo leo hii
Yeah.
watu wanaenda msibani, amepata heart attack.
Kwa hiyo
Basi hiyo tutaongea.
tutaongea baadaye.
Basi ulikuwa nami ndugu Hussein Said Mwanjela ambaye ni presenter wako mahiri kabisa kutoka TV yako ya Yako TV. Hivyo basi nasema kwa heri na tutaonana katika kipindi kijacho. Haina tabu, haina kwele, fresh, tutaonana. Asante.